Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi ambapo ule uzoaji taka katika kaunti ya Mombasa umeendelea kuwa tatizo kubwa kwa wakazi wa kaunti hiyo. Tatizo hili limeonekana kukithiri zaidi katikati mwa jiji kiasi cha wenyeji kuhofia mkurupuko wa magonjwa na aibu kwa sura ya kaunti ya Mombasa.
Katikati mwa mji wa Mombasa, taka zimelowa kando ya barabara hii ya Moi Avenue. Gari hili likiwa limeegeshwa ndilo linapaswa kutupiwa taka, lakini inaonekana taka zimezidi kiwango.
Kwa sababu ile kazi inayofanywa na viongozi wetu wakati mwingine hata it's just pathetic. Washindwa ni kazi ya vipi? Sasa ukiangalia hii taka na haiko hapa leo, jana, kesho, utaona mpaka nyasi zikimea hapa. Imeketi tu hapo, hakuna mtu wa kuiondoa, hakuna mtu wa kushughulikia. Ni kana kwamba hakuna county government, ni kana kwamba hakuna magari ya kutoa taka.
Town nzima ya Mombasa ni chafu, unashindwa, yani harufu kila mahali, mpaka unafikiria unakaa kwa choo ama unakaa wapi. Na hii ndio ile county inasifika 001 ambapo inafaa iwe county number 1 kwa usafi.
Mita chache katika maeneo ya Ganjoni katika barabara hii unakumbana na mlima wa taka, kando yake ikiwa ni kibanda hichi ambacho ijapokuwa ni cha mwananchi wa kawaida anaelekea kukifunga kutokana na taka hizi, kwani wateja wanalalamika kuhusu uvundo.
Kuja hapa kulikuwa na kazi, lakini kwa muda huu ule uchafu umezidi sana, hakuna kazi. Ile mara ya kwanza ilikuwa na kazi, lakini kwa muda huu sasa hata mfuko mmoja wenyewe hauishi.
Wafanyabiashara wameanza kulalamika wakidai kuwa hili linaathiri biashara zao na sura ya Mombasa kwa ujumla. Kulingana na serikali ya kaunti ya Mombasa, kumekuwepo na tatizo la uhaba wa fedha ambalo limechangia sana uvundo huu kukithiri sasa.
Zimejaa hivi unavyoona, hata tunashindwa kwa wakati huu. Sasa ndio tunakaribia wakati wa Krismasi. Wakati wa Krismasi ikiwa itakuwa mambo ni kama haya, sioni kama tutapata wageni, kwa sababu wao wageni huwa kwanza wametuma watu kuja kuchunguza vile kulivyo. Lakini ukiangalia ni Mombasa mzima, hata si hii peke yake, Mombasa mzima inanuka, ina uhondo.
Wacha mji basi unuke, ukae vile vile, lakini najua kwamba yuharibu sifa ya Mombasa, yuharibu sifa yake mwenyewe na yuwapoteza pesa nyingi zinazoweza kuletwa na wageni wale ambao tunaita ni local visitors and wale wageni kutoka nje. Asante.
Halmashauri ya kushughulikia mazingira nchini NEMA, ambayo ni muhimu katika utekelezaji wa sheria hii, ipo na imesalia kimya hadi sasa, lakini wenyeji wa kaunti ya Mombasa wanataka suluhu ya haraka kwa tatizo ambalo wanasema ni la miaka nenda miaka rudi. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Mtazamaji, ndio hali ilivyo katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka pia tunaangazia taarifa kuhusiana na kusikizwa kwa kesi ya marejeleo ya kura ya urais, na kinachoendelea hivi sasa kutoka katika majengo ya mahakama ya juu ni mawakili kutoka pande husika wameanza kuingia katika ukumbi ambao utakuwa ukiendelea kusikiza kesi hiyo, huku ikisubiriwa wale majaji wakuu sita pia nao kuwasili katika ukumbi huo kwenye muda usiokuwa mrefu, kama tulivyoarifiwa kwamba kuanzia saa 10:30 kikao hicho kitakuwa kinaendelea tena, hasa baada ya kupumzika kumradhi kwa zaidi ya dakika 45. Tutakuletea taarifa hizo kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kuwa muungano wa walimu wakuu katika eneo la Mbeere ya Kusini unamtaka waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuweka makasha zaidi ya mitihani katika eneo la Makima ili kurahisisha usambazaji wa mitihani ya kitaifa. Mwenyekiti wa muungano huo Musyoka Moshe amesema kwamba baadhi ya watahiniwa wamekuwa wakichelewa kuanza mitihani yao kutokana na barabara mbovu na walimu wakuu vilevile kulazimika kuamka saa 9 usiku na kutembea umbali wa kilomita 20 hadi Mbeere ili kupata mitihani hiyo. Hata hivyo, kamishna wa eneo la Mashariki Wycliffe Ogalo alisema kwamba licha ya changamoto zilizopo hasa za usafiri, wamekuwa wakifikisha karatasi za mitihani kwa wakati. Vilevile alitoa onyo kali kwa walimu wakuu na wasimamizi wa mtihani ambao wana desturi ya kujihusisha na wizi wa mitihani kwamba chuma chao kimotoni.
Government and the Ministry of Education for providing us with an additional container at Karaba, which has eased the movement of exams, and exams are getting those areas on time. But we have a major challenge in Makima, where Makima zone, where we request we get another container.
Tumewahi kuwa na changamoto Hasa kwa mambo ya barabara kutokana na mvua wakati huu. Lakini furaha yangu ni ya kwamba hakuna senta ya mtihani ambao hatujawahi kufikisha mtihani kwa wakati ambao inafaa. Mtu yoyote ambao atapatikana akitenda au akiwa kwa hali lolote la kutatiza mtihani au kuiba mtihani au kufanya jambo lolote ya kudhuru hii mtihani, atachukuliwa hatua yapasavyo.
Kama njia mojawapo ya kumaliza magonjwa yanayotokana na maji chafu katika kaunti ya Isiolo, serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na shirika la UNICEF kutoa huduma za kusafisha mji wa mto wa Ewaso Nyiro. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo wakati wa uzinduzi wa mpango huo, gavana wa kaunti hiyo Mohamed Kuti amesema matatizo ya maji sasa yatasuluhishwa katika kaunti hiyo. Vilevile amesema licha ya hatua zinazochukuliwa, kaunti ya Isiolo ingali inakumbwa na matatizo ya baa la njaa.
Sasa ipite hivyo wewe. Hiyo ndio mzuri. Hata tunaogopa.
Na mtazamaji, basi hivi sasa nakupeleka